Pamoja na wachungaji, viongozi wenzangu, pamoja na Wakristo wote, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Hebu tusalimiane hivyo hewani. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi asubuhi ya leo tufike hapa Kipkorgot katika kaunti yetu ya Uasin Gishu katika ibada hii maalum ya kusherehekea ujenzi wa kanisa hii letu, nikiwapongeza waumini na viongozi wa kanisa hii kwa kazi nzuri wamefanya. Nataka niseme pongezi sana. Nimeambiwa mara mbili pale nyuma, niliulizwa ya kwamba kuna kanisa inajengwa pale Kipkorgot, nikatumana. Tena hapo katikati nikaambiwa kuna kanisa ile bado mambo yake, nikatumana. Lakini leo nimesema nitakuja mwenyewe ili niungane na nyinyi katika kufungua kanisa hii rasmi. Na nilikuwa tunaona kwa ramani na kwa michoro, lakini I must confess it is a beautiful church. Pongezi. Na nimefurahi ya kwamba tumeungana sisi zote Wakristo wa sehemu hii, mumejitolea kiasi kikubwa, mumekusanya karibu milioni 40 kujenga hii kanisa. Pesa ambayo tumewasaidia nayo ni pesa kidogo. 80% of the construction of this church has been done by the members here, and I must say congratulations. Nataka niwashukuru maaskofu wetu kwa kutunenea neno la Mungu, na kwa sababu ya sisi wote kujumuika katika kujua ni vipi tunaweza kwenda mbele pamoja kama Wakenya na hasa tukiwa Wakristo. Nataka niwashukuru sana kwa kutuombea, kwa kuombea serikali yetu, kwa kuniombea mimi kama kiongozi wa serikali hii na viongozi wale wengine wote ambao tunafanya kazi pamoja na wao. We don't take it for granted that the church prays for our nation. We want to say thank you very much for praying for our nation. Nataka niwashukuru wananchi wa sehemu hii. Mbali na nyinyi kuwa Wakristo, pia ninyi ni Wakenya na mnasaidia sehemu kubwa katika kuchangia vile tunaendesha taifa letu. Tuko na mipango mingi ya vile tutaenda mbele pamoja kama taifa, lakini hiyo mipango haiwezi kufaulu na haiwezi kuendeshwa na viongozi peke yao. Lazima tujumuike na wananchi wote. Nawashukuru sana kwa sehemu mnayochangia ambayo ni sehemu kubwa. Mbali na kujenga kanisa hii, pia mnasaidia katika kujenga taifa la Kenya. Mnajenga kanisa lenu, but you also remember as citizens to also contribute in the development of our nation. Ile kazi ambayo mmenipatia ingekuwa ngumu zaidi kama hamungekuweko kunisaidia kufanya kazi hiyo. Kwanza kwa sababu kaunti hii yetu ni kaunti ya wakulima. Mnajua pale mbele niliwaeleza ya kwamba we are going to change Kenya. We are going to transform this nation. Wengi hawakuamini. Lakini leo sura ya transformation imeanza kuonekana katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hatutarudi nyuma.
Hatutaenda kando, tutasonga mbele mpaka tubadilishe taifa letu la Kenya. Na vile mnasaidia katika hiyo transformation kwa mambo kama matatu manne, mchango wenu ni mkubwa. Tulisema tutabadilisha kilimo, tukapunguza gharama ya mbolea, Mungu akatusaidia na mvua na bidii yenu ikatuzalishia chakula. Ile gharama ya chakula ilikuwa juu, leo imeteremka chini. Inflation ilikuwa juu, leo imeteremka chini. Na tumehakikisha ya kwamba tunawasaidia wakulima pande zote. Wale wa maziwa bei ilikuwa chini, tumeweka shilingi 50 na tunalipa kwa wakati. Mimi nashukuru sana, naona mumeanza kupanda kahawa. Naona mnazidi na kupanda avocado. Mwaka huu kwa wakulima wa Kenya, pale tulikuwa tunaagiza mahindi kutoka nje, mwaka huu hatujaagiza mahindi hata kidogo Kenya. Tulikuwa tunaagiza sukari kutoka nje, wakulima wetu wa sukari wamezalisha sukari ya kutosha, hatujatumia pesa zetu za kigeni kuagiza sukari kuingia Kenya. Ile tunatarajia sasa kwa mapenzi ya Mungu tukienda mbele ni vile tutauza mahindi yetu kwa masoko mengine ya nje, vile tutauza sukari kwa masoko yetu ya nje. That is where we are taking our country. And that is the transformation that we wanted in Kenya. Tumeongeza ile mazao yetu ya kilimo. Mlisikia juzi katika taarifa yangu kule bunge kwamba tumeongeza ile mazao yetu ya kilimo, dairy products na zingine ambazo tunauza katika soko za kimataifa kutoka bilioni 4.5 mpaka bilioni 7, 7.4 billion ambaye tumeuza mwaka huu soko za kimataifa. Mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba we double our exports of agricultural products, especially dairy products. Tunazidi na kusonga mbele. Sehemu yetu ya utalii, watalii mwaka uliopita walikuwa 1.4 million. Hiyo mwaka iliyofuata.